Na niko na Yaka Matthew, kaimu mtendaji wa kata hii ya hapa Somanga, naye pia alifika mapema baada ya ajali hii kutokea. Bila shaka ameona mambo mengi, lakini pia anaweza kuthibitisha taarifa za majeruhi, lakini pia taarifa za watu ambao wamefariki hapa. Karibu. Ajali kwanza ilikuwa ni ya namna gani kwa jinsi ambavyo imetokea, lakini pia baada ya hapo nimeona RPC alifika hapa, my driver ambao walikuwa wanaongoza magari haya wapo katika hali gani, na wewe kama kiongozi pia mpaka sasa zimechukuliwa hatua gani?
Kama ulivyotangulia kunitambulisha, naitwa Yaka Matthew, ni kaimu mtendaji wa kata Somanga. Ni kweli kwa asubuhi ya leo tumepatwa na tukio ambalo limeshangaza wengi kutokana na kupoteza vifo vya watu 13 wakiwemo wanaume wa 12 na mwanamke mmoja. Ndani ya hao maiti kuna wanafunzi wawili wa kiume wa shule ya sekondari Kikanda. Ajali, vifo hivi vimetokana na ajali ya lori kubwa la mafuta ambayo liligonga haisi ambayo ilikuwa ina abiria 19. Jinsi ilivyoonekana baada ya kufanya kufuatilia, imeonekana dereva wa lori alipoteza uelekeo na baadaye tumekuja kugundua kwamba alikuwa amelewa, na kutokana na ulevi ule na uchovu wa safari, kwa hiyo alihama njia yake. Baada ya kuhama njia yake, dereva wa haisi aligundua kwamba huyu ashapoteza uelekeo, sasa yeye akawa anajaribu kumkwepa. Katika kujaribu kumkwepa yule dereva lile lori akagundua kwamba niliko siko sahihi, sasa naye akawa anajaribu kurudi barabarani. Sasa wakati anarudi barabarani ndipo alipokutana uso kwa uso kati ya magari lori na gari hii ndogo ya abiria. Kwa hiyo baada ya kugongana basi ndio imetokea vifo hivyo, na hivi sasa ninavyozungumza tayari vifo 13 vimethibitika, 9 vimepatikana katika eneo halisi la tukio na vifo vingine vinne ni baada ya kuchukuliwa wale majeruhi kwenda hospitalini. Kwa katika wale majeruhi 10 waliochukuliwa, basi 4 wamepoteza maisha. Kwa hiyo kufanya jumla ya vifo 13. Kwa hiyo kiukweli ni tukio ambalo limetuacha na simanzi wakazi wa eneo hili la Somanga na viongozi wetu kwa ujumla. RPC tumemwona amefika, mkuu wa wilaya amefika, kaimu mkurugenzi amefika, wote tumekutwa na simanzi, lakini hakuna namna, ila wito kwa hawa madereva ni vyema wakawa wanakuwa wanapimwa pengine hata kabla ya kuanza kuendesha hivi vyombo vya moto.
ST Bongo, nyumbani kwanza.